Na mtazamaji, ni afueni kwa wakulima wa mpunga katika kaunti ya Tana River baada ya idara ya unyunyiziaji maji mashambani kuanza mpango wa kutumia nguvu za umeme kuzalisha mchele. Katibu wa idara hiyo Ephantus Kimotho alisema kwamba mpango huo utaongeza viwango vya mashamba yaliyoko chini ya mradi huo kutoka ekari 5,000 hadi 10,000. Akizungumza wakati alipozuru shamba la mpunga mjini Hola, Kimotho alisema kwamba hatua hiyo pia itatoa fursa ya kuwavutia wafanyabiashara kuwekeza kwenye kilimo hicho.
So this scheme is also very key to the country because in scheme, one of the schemes yenye inafanya production ya rice production. Before the electricity ikuwa connected, hii scheme imekuwa ikiweka area under irrigation kitu 5000 acres ambayo imekuwa ikipatia wakulima around 17 tons per year. Hiyo ni one season. Of that 17 tons, 17,000 tons per year, of that 10,000 tons imekuwa ni ya mchele, mpunga, na 5000 imekuwa ni ya mahindi na ingine imekuwa ni hizi chakula zingine.
Tumechukua pia nafasi hii kuwakaribisha investors, kwa sababu sisi wenyeji tu peke yetu hatutaweza kukamilisha yale mahitaji, lakini tunapokaribisha wengine kutoka nje pia tunapata ujuzi zaidi na maarifa zaidi, na pia tunatupatia uwezo wa kuweza kuongeza uwezo wetu katika kilimo.